Irani halijakubali kukaa kimya sasa hivi na limeweza kujibu kushambulia moja ya kambi ya jeshi la Wamarekani ambayo inapatikana kule nchini Katari. Hii vita bana imeenda kupamba moto sana, kwa sababu hatua ambayo inaenda kufikia sasa hivi inaenda kuwa kubwa na ya hatari zaidi. Kwenye hiki kitendo ambacho kimewafanya wa Iran waweze kuishambulia kambi ambayo ipo Qatar, lakini walishatoa taarifa mwanzoni kabisa kwamba watu wote waendelewe katika maeneo yale, kwa sababu jioni wanaweza kufanya mashambulizi yao, na kweli wameweza kuyakamilisha. Lakini changamoto kubwa ambayo inaenda kujitengeneza sasa hivi, tutaweza kuona vita nyingine ambayo itakuja kuwagombanisha Waarabu wenyewe. Tunatambua kama Saudi Arabia pamoja na taifa la Qatar wamekuwa na mgogoro mkubwa sana kwa muda mwingi, kitu ambacho tutakuja kuona mgogoro utakuja kupamba moto kuliko ile ya kawaida. Na hiki kitu kitaweza kuibua mgogoro sasa hivi kati ya Saudi Arabia kiungana pamoja na Qatar, lakini wataweza kumpiga vita taifa la Iran. Kwa hiyo Middle East haitokuja kutulia hata siku moja, kwa sababu mataifa yote ambayo nimekutajia hapo, Marekani ameweza kuwekeza kambi zake. Kwa hiyo ana kambi zake, anachokifanya anachokonoa huku, anachokonoa huku, anahakikisha nyinyi mnapigana, then mambo yanaenda kwenda vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi taifa ambayo ipo kama video ambazo unaweza kuziona ni kwamba taifa la Iran limefanikiwa kuishambulia moja ya kambi ya Marekani ambayo inapatikana kule Qatar, na kweli wameweza kufanikisha, wameweza kufikia ardhini na wameweza kushambulia. Kuna baadhi ya picha tuweze kuonesha, lakini wamefanikisha. Hatujui Marekani itakuja na ujumbe gani ama Qatar itakuja na response gani kwenye kitu hiki, lakini tutaamini tutaendelea kwa karibu na kuchimba zaidi na kuweza kujionea hiki kitu kwa uwanda mpana, tutapata majibu sahihi ya nini kinaendelea mpaka hivi sasa kule jijini Qatar, na usalama wa watu uko vipi, watu wangapi wameathirika na nini kimeendelea kutokea mpaka hivi sasa. Mimi naitwa Dr. Mateka, bye bye till next time.